Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sawa bwana, wakati mashabiki wa Simba wakitamba, viongozi wao wanawasajili mtu wa kazi Ablay Mafosa Modiba miaka 28 kutoka Mamelodi Sundowns. Huo sio mpango wa kocha Abdulhak Benchikha ambaye amehamia upande wa Mohamed Hussein Tshabalala. Ishu ya Modiba anayecheza kama kiungo wa kushoto ama beki wa kushoto imeshika kasi kwenye mitandao ya kijamii kwamba viongozi wa Simba wamekwea pipa kwenda kuzungumza na star huyo anayetajwa ni miongoni mwa top 10 kwenye ligi kuu Afrika Kusini kwa kuvuta mkwanja mrefu. Hata hivyo, chanzo cha ndani ya Simba kinasema Benchikha anapendekeza mabeki wawili wa kushoto akitaka wasajiliwe mmoja wapo wa kusaidiana Tshabalala. Benchikha naye amesema kwamba ikiwezekana Modiba achana naye, nileteeni beki ya Syria ya kushoto mwingine asaidiana Tshabalala.
Tulisema na hata kabla ya msimu kuweza kuanza kwa msimu 2023-2024 tulisema kwamba moja kati ya maeneo ambayo Simba lazima aweze kufanya usajili ni katika maeneo hayo, beki ya mbavu ya kushoto na beki ya mbavu ya kulia. Lakini hata katika eneo hilo la katikati namba 5 nambari 4 lazima aweze kufanya usajili. Lakini kwa mbavu ya kushoto na kulia ni kweli, no doubt Simba lazima aweze kufanya usajili. Ukija ukiangalia replacement ya Tshabalala ni nani kwa upande wa klabu ya Simba? Hayupo. Yaani wapo, lakini kila ambacho anachokupatia Hussein Zimo Tshabalala ni tofauti kabisa na kila ambacho anachokupatia mtu mwingine akiweza kuingia. Yaani kila ambacho anachokupatia Shomari Kapombe kama akiingia Patrick Israel Mwenda ni tofauti kabisa na kila ambacho anachokupatia Shomari Kapombe. Kwa hiyo sasa hivi Simba, na ndio maana wako sokoni wakiamini kwamba huu ni muda sahihi wa kwenda kuboresha kikosi chao, hasa kuanzia katika eneo la ulinzi, kwa sababu Simba of course sasa hivi kwa msimu huu ndio wanafunga, lakini yani hoyoni Simba ile ambayo inaweza ikalinda kwa dakika 90. Kipindi cha nyuma Simba alikuwa anafunga lakini ana uwezo wa kutoka na clean sheet, lakini sasa hivi Simba katika michezo ambayo amecheza karibia michezo 9, ni michezo mitatu pekee tu ambao ametoka na clean sheet, karibia michezo mingine yote 6 Simba ameruhusu kuweza kugusa wavu wake. Kwa hiyo sasa hivi Simba lazima aweze kuingia sokoni kwamba licha ya kwamba mimi na uwezo wa kufunga, lakini mimi sina uwezo wa kuweza kulinda. Na ndicho ambacho sasa hivi Simba wanakihitaji kuweza kufanya kwa upande wa klabu ya Simba. Eneo la ulinzi kwa upande wa klabu ya Simba sasa hivi limekuwa linavuja sana, yani linapitika kwa urahisi sana, aidha kwa kuwa wakina Tshabalala wametumika kwa muda mrefu sana, na siku zote niwaga nasema kwamba unajua mchezaji kama akitumika kwa muda mrefu sana itafikia sehemu ufanisi utakosekana, na ndicho ambacho sasa hivi wakina Hussein Zimbo Tshabalala sambamba na Kibwana nani huyu Shomari Kapombe kinaenda kuwakuta, kwa sababu umri umeenda, yani akili inataka lakini mwili hautaki. Kwa hiyo lazima aje mtu ambaye anaweza kuwa replacement ya Kapombe sambamba na replacement ya Hussein Zibo Tshabalala. Yani kila ambacho anachokupatia Tshabalala basi kiweze kushabilia na mtu ambaye ataweza kusajiliwa.